Tutatoana roho mundani.
Ah, we. Utoane roho na nani? Hebu funga mlango kwa ndani, alafu kuwa romantic basi. Chakula changu umekula, maji yangu umekunywa. Nakwambia leo utatoa utoi. Utatoa utoi. Njoo bwana we.
Nije wapi wewe?
Unauliza location tena wakati unaona. Njoo hapa kitandani we. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yo yo. Usibwinkule macho. Welcome to my bed bro. I want to care you. Nataka nikukee dogo. Karibu sana, usiogope. Kuwa huru, moyo wako usidunde dunde. Hapa ndipo kwa Fuvu, katili la makatili. Bwana ambaye wafungwa wote ambao walishawahi kupangiwa selo moja na mimi walinikimbia.
Bad man. You are really really bad man. Sasa mjomba, kama wafungwa wote ambao wameshawahi kupangiwa na wewe hapa selo moja wamekukimbia, mimi nitakuwa mfungwa wa kwanza ambaye nitasurvive katika selo hii.
Kanajikubali. Good boy, unajikubali sana bwana mdogo. Sasa utasurvive kwa kusimama. Njoo karibia, njoo kitandani huku. Mbona umesimama mlangoni?
Hiyo hapo, hiyo nini hiyo?
Iko wapi?
Hapo mezani.
Ah, hii hapa kwenye kikopo cha njano. Parachuti, eti parachuti. Futa hilo mnyonyo huo.
Futa la mnyonyo, kunyangishi, kanga, rubeta na omali we. Firauni mlamba mwiko. Sasa mafuta ya mnyonyo ya nini magetoni?
Don't worry bwana mdogo. I will teach you the uses of this oil. Soon as possible. We njoo kwanza hapa kitandani. Mimi nitakuelekeza tu matumizi yake. Mbona unakuwa na haraka hivyo? Mambo mazuri hayataki haraka.
Sasa hayo mazuri.
Ah, ni mazuri haya, njoo.
Tatizo lako unabembeleza sana mjomba. Hadi sasa hivi imefika kiasi na kuona kama Maua Sama tu.
Acha dharau we.
Wewe Maua Sama tu kwangu. Alafu sikiliza nikwambie, yani sasa hivi itakuwa ni mwanzo na mwisho wa kufanya ufuska wa kikatili hapa shelo.
Ha, eti mwisho wa ufuska. Udogo anaongea ushuzi gani mpili nchulo? We unafaka? Na kuuliza unafaka? Ni swala ambalo haliwezekani. Hapa Fuvu, umaarufu wangu wa hapa gerezani ni utabaki hivyo hivyo, hakuna wa kunibadilisha.
Shujana, mimi nimekwambia nitakubadilisha. Mimi Shemtoi nitakubadilisha. Halafu gereza zima hili, wote ambao walikuwa wanakuona wewe ni katili watakuona kama video queen.
Kama nani?
Kama king of this prison.
Mame. I wonder, this is a wonderful thing. Sijawahi kuona kitu kama hichi. Sisimizi mbele ya tembo. Haiwezekani. Sasa king, njoo basi kitandani mfalme.
Wewe sitaki.
Hutaki nini? Sasa mfalme gani unakuwa muoga muoga? Wewe nimekubali, you are the king of this prison. So come, come on the bed.
Nimekwambia sitaki.
Come in the bed. Manyoko eh.
Oya we, usinitukane. Alafu mimi hapa naweza nikaja hapo kitandani na usinifanye kitu chochote. Kwanza wewe unakuwa na confidence kwa sababu umevaa hilo liboga kichwani. Kama kweli unajikubali, vua boga tuonane uso kwa uso. Nani mwenye shule ya Kinyang'indo? Ndio maana nakwambia wewe Maua Sama tu.
Inatosha, inatosha bwana mdogo. Nimekubali. Mimi Maua Sama na wewe ndiye mfalme wa hili gereza. Nimekubali. Come on the bed. Otherwise the bed will talk.
Zebedi wilitoko udoko, unaongea Kiingereza cha Kimatumbi. Hujui kuongea Kiingereza. Issue ya Kiingereza niachie mimi.
Sasa unaongea Kiingereza?
24 hours. Fuvu.
Yes, afande.
Huyo dogo yupo mondani?
Ndiyo, yuko ndani, nipo naye.
Hakikisha ananyooka huyo.
Hakataki kuja kitandani sasa. Kwanza bora umekuja, nifungie goli kwa nje. Bwana mdogo. Sasa mlango umefungwa kwa nje. Hakuna haja ya kuja kitandani. Ene site na ruka na wewe. Ndo ulisema kwamba majina yako kamili unaitwa nani? Mie majina yangu kamili naitwa Shabani Ngunga, ila jina la kazi ndo hilo Afande Ngunga hilo. Okay, sawa. Uzoefu wa kazi?
Halo, maswali mbona yamekuwa mengi sana hivyo? Mie nachoka. Oho, sasa wewe kwa ulegevu huo uliokuwa nao, hivi mikiki mikiki ya hapa ndani gerezani utaiweza kweli? Unajua tumemfukuza mtu hapa, tukamwambia aende akakae getini kule ang'atwe na mbu, tumekuleta wewe uchukue nafasi yake. Sasa usituletee pigo za kulegealegea hapa. Unatoa macho, usilegee bro, kuna chizi kinyesi humu ndani ujue. Mie sijalegea we, nimekuja hapa kuanza kazi na si kuulizwa maswali. Maswali ndo siyataki mkubwa. Okay, anyway, sasa nisikilize bwana Afande Ngunga. Wewe kazi yako itakuwa ni moja tu, kushughulika na wafungwa wote ambao ni watukutu wanaleta fujo hapa ndani ya gereza. Umenielewa bwana Ngunga? Mbona unankalia kimya? Unatakiwa kuitikia yes mkuu. Kwani we hauwezi kuzungumza sauti ya chini? Hiyo sauti yako mie yantofyola katika masikio yangu. Hapa tuna askari kweli? Mbona kama nimetoa uyoga nimeleta utumbo. Ngunga, halo.
We, nimesema hakuna mtu.
Jamani, hakuna mtu wakati nasikia sauti ya mtu anaongea.
Sasa, we, kwanza ni nani? Mbona sauti ya kike?
Mi mwanao Mwahija bwana, nifungulie mlango.
We ni nani?
Mwahija.
Mwanangu Mwahija, umefata nini nyumbani tena? Nilikwambia uende shule. Ala, nifungulie mlango baba, kuna kitu muhimu sana nimekifuata. Toba, imekuwaje tena baba? Zumbe huyo kanti ya kimbora. Nilikwambia mimi lakini baba, nikarudia rudia mara mbili mara tatu, ukanambia nenda shule, hujui lolote wewe. Nilikwambia ile familia ni kubwa, mzee Zumbe sio mtu wa kuchezea chezea. Ona sasa, hata sijui nakusaidiaje. Mwana kulifaindi mwana kuligeti, kujifanya liwata ni hapa mtaani, ngoja wenzako akugeuze kibwengo. Unacheza na mzee Zumbe. Usiniangalie hivyo kihuruma huruma, mimi hata sijui nikusaidiaje. Twende hospitali. Usijidanganye mwanangu Mwahija, haya maradhi si ya kupeleka hospitali haya. Hapa itabidi tuzungumze vizuri na Zumbe. Sawa, ingia ndani sasa, usije ukantia aibu huku nje. Muone tu pale kama anatoka kwenye mazishi ya Kihindi.
Sasa mwanangu Visharubu, man to man, no way out. Goli limefungwa kwa nje. Hapa sasa ndiyo pa kuonyeshana wanaume, itajulikana mimi na wewe, nani queen nani king.
Tangu uzaliwe ushawahi kuona wapi queen anakuwa na kipara? Wewe ndo queen, umenakishiwa na boga kichwani.
Fatuma we, unatoa utoi? Toba, kumbe mchawi.
Wadau wangu, familia ya kizazi cha Hamdala Kiuno, kama bado hujasubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kisha unaweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.